Ni imani yangu kwamba umekuwa miongoni mwa wafuatiliaji wa kuhusiana na lile linaloendelea hapa nchini Tanzania kwenye soka kwa sasa hivi, likimhusisha mchezaji na goalkeeper wa Young Africans, namzungumzia Ramadhan Kabwili, ambaye alitoa kauli mojawapo ambayo nimekuwa nikikuletea pia na umeifuatilia sauti hiyo anaizungumza akiwa EA Radio, anazungumza East Africa Radio, akieleza kuhusiana na tuhuma ama akituhumu Simba kwamba walishawahi kumshawishi siku moja, ikiwa ni siku kadhaa kabla ya mchezo wa watani wa jadi uliochezwa msimu wa 2018 19 na Simba wakipata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Meddie Kagere ya dakika 72 ya mchezo. Wakati huo akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa John Raphael Bocco. Anadai kwamba Simba yuko kiongozi mmoja wa Simba aliyemtafuta kuweza kuongea naye ili aweze kumpa aina ya gari Toyota IST kwa ajili ya kuweza kusababisha apate kadi ya njano ya tatu katika mchezo aliokuwa anaucheza na Coastal Union ili aukose mchezo unaofuata dhidi ya watani wa jadi, kwa madai kwamba ambaye angesimama golini baada ya yeye kukosekana angekuwa ni Klaus Kindoki, ambako ni Mkongoman ambaye kwa sasa hayupo tena katika klabu hiyo ya Young Africans. Kutokana na hilo sasa, zilipokelewa taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho Simba watakichukulia kama hatua, na tayari Simba wametoa tamko lao rasmi kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii, nazungumzia Instagram, ikiwa ni andiko lililoandikwa na Senzo Masingiza, namzungumzia mtendaji mkuu, Chief Executive Officer, namzungumzia Senzo Mbatha Masingiza, ambaye ameandika kupitia barua rasmi na taarifa rasmi kwamba taarifa madai yaliyotolewa na mchezaji Ramadhan Kabwili. Klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko kauli ya mchezaji Ramadhani Kabwili iliyotolewa tarehe 27 Januari 2020 kwenye kituo cha radio cha East Africa Radio. Kauli za aina hii kutoka kwa wachezaji ni za kuchukiza na sio za heshima, ambazo zinaashiria upangaji wa matokeo ya mechi kama ilivyo tuhuma za mchezaji huyu, kauli ambazo klabu ya Simba inazipinga kwa kukemea vikali. Kauli hizi zina madhara makubwa kwenye uadilifu wa klabu ya Simba, lakini pia viongozi wake, uadilifu na heshima ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ujumla unaweka mashaka kama kauli hii na za namna hii zitachukuliwa hatua stahiki. Klabu ya Simba inafurahishwa na hatua ambazo zimechukuliwa kwa haraka na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania dhidi ya kauli hizi za katika vyombo husika. Klabu ya Simba inaamini kwamba jambo hili liko mbele ya mikono ya vyombo vinavyohusika na inachukuliwa hatua stahiki kwa haraka. Klabu ya Simba inaendelea kuweka juhudi zake mbalimbali kwenye miradi yake na ratiba za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Klabu inaendelea kujiimarisha na kujitayarisha pia vya kutosha tayari kukabiliana na mechi za michuano iliyoko mbele yao, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa timu na benchi zima la ufundi kuendana na kile kinachowakabili. Simba wanakabiliwa na ratiba ya ligi kuu Tanzania Bara kesho na kipiga dhidi ya Namungo Football Club kutoka kule Lindi, ambako ni moja kati ya mchezo unaofuata, na baada ya hapo watakuwa na ratiba nyingine ngumu, lakini baada ya hapo watakuwa pia na mchezo dhidi ya Stand United ambao unapigwa kule mkoani Shinyanga katika dimba la Kambarage. Hii ndio tamko la Simba Sports Club, ikiwa ni mara baada ya kuweza kuwa na hili vuguvugu, lakini pia kauli iliyotolewa na namzungumzia mchezaji Kabwili ambaye huyu ni goalkeeper wa upande wa Young Africans, akidai kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba walimpa mlungula ama walimpa gari, waliahidi kumpa gari ili kuweza kupindisha mambo, kitu ambacho yeye alisema alikikataa na kuamua kuvunja laini yake ya simu, na utamsikiliza hapa, nisije nikazungumza peke yangu kafikiri labda haya ninayazungumza yakiwa nayatoa kinywani mwangu. Shirikisho la soka lenyewe inazungumza TFF wameandika taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhan Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji wa matokeo. Akizungumza kupitia chombo cha Radio East Africa, Secretariat ya TFF imeandikia barua kamati ya maadili kufuatilia jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe.
Aidha, TFF inavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli wa hatua stahiki ili ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipiga vita vitendo vya upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu nchini Tanzania. Taarifa ikiwa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Januari 27 yani jana, ikiwa ni baada tu ya kumaliza kuzungumza Ramadhan Kabwili. Kumekuwepo na taarifa hizi mbalimbali zinazoendelea na vuguvugu la taarifa hizi zilivyotokea tu, Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akiwa ni ofisa habari pamoja na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akisema kwamba wangeweza kuchukua ama kumchukulia hatua kali za kinidhamu ama za kuzungumzia swala hilo, na akizungumzia kile ambacho amekisema, ikiwa ni pamoja na tamko hili ambalo limeandikwa hivi sasa, ambako Manara ameweza kuweka kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika, moja ya jukumu langu kuu mimi kama ofisa habari na afisa mawasiliano, licha ya kuisemea hii club, lakini nina wajibu wa kuitangaza na kulinda image ya taasisi hii. Narudia tena na tena, hili alilolizungumza mchezaji huyu, tukikubali tuliache au kulipuuzia, litaleta damage kubwa kwenye ustawi wetu wa soka letu nchini. Bila shaka yoyote wa Tanzania leo mtasikia stand up yetu juu ya tuhuma chafu dhidi ya machampioni wa taifa hili. Yapo ya kupuuza ila sio hili. Na tayari tamko limeweza kutolewa likiwa ni andiko lililotolewa rasmi na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii kuhusu taarifa za madai yaliyotolewa na mchezaji Ramadhan Kabwili kuhusiana na kile ambacho kimekwepo, lakini pia ameandika kwa Kiingereza hapa. Namzungumzia ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa akiandika, Simba notes with regret statement made by the player of Mr. Ramadhan Kabwili on the 27th January 2020, East Africa Radio Studio. The statement from this player are despicable and tenable several allegement for the match the temporary alleged by player which Simba reflects as condemned. Simba wenyewe wakieleza kwamba klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko kauli ya mchezaji Ramadhani Kabwili iliyotolewa tarehe 27 2020 kwenye kituo cha radio ya East Africa. Kauli za aina hii kutoka kwa wachezaji ni za kuchukiza na sio heshima ambazo zinaashiria upangaji wa matokeo na mechi kama ilivyo tuhumiwa ama alivyotuhumu mchezaji huyu, kauli ambazo klabu ya Simba inazipinga na kukemea vikali sana. Ndivyo ambavyo taarifa hii rasmi inaeleza, na kupitia taarifa hii sasa naamini kuna hatua zingine zinaendelea kufuatwa, na kwa sababu suala hili TFF wenyewe wamelichukua na kulipeleka kwenye kamati, lakini pia kuipeleka kwenye vyombo vinavyohusika ikiwemo TAKUKURU na baadhi ya watu ambao wanahusika kwenye hili, basi huenda tukapata feedback ama majibu yenye usahihi kwenye hili muda sio mrefu, ambako Ramadhani Kabwili mwenyewe wakati akizungumza na vyombo vya habari hapa, anazungumza na East Africa Radio, EA Radio jana, wakati akiweka bayana kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kubainisha tuhuma hizo ambazo anadai zilifanyika wakiwa wanacheza na mchezo, wakiwa wakicheza kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Wakati huo alikuwepo Mwinyi Zahera. Huyu ni Ramadhani Kabwili almaarufu kama Rama.
Ilikuwa ni mchezo kwanza wa Coastal Union nakumbuka pale Tanga. Huo mchezo uliisha kwa 1-1. Hapo nilikuwa bado na kadi mbili. Tulikuwa inazungumziwa sana kuhusu mchezo wangu mimi huko mbeleni Simba na Yanga, oh Kabwili ni mdogo hivi na hivi. Ukafuata mchezo wa Singida, tulitoka suluhu ya bila bila. Baada ya hapo tukawa tunacheza mchezo wa mwisho pale Tanga na Singida na JKT Tanzania, tulishinda 1-0 hiyo mechi. Na hiyo mechi, kabla ya mechi kwanza ilikuwa ni usiku, nilipigiwa simu na kiongozi mmoja wa Simba. Alinipigia simu akanambia mimi naitwa mtu fulani, nahitaji tuongee. Nikamwambia okay, subiri nikifika camp, kwa sababu tulikuwa ndo tupo na
Wapi mko Tanga?
tunatoka Singida ndo tunakuja hapa, kwa sababu tulitoka usiku wake ili kuweza kuiwahi.
Ah, kumbe zile game zenu zilikuwa ya.
Tukufika pale Tanga, basi mimi nikampigia. Kumpigia akanambia okay, nimwambia nimeshafika nipigie, kwa sababu nilikuwa sijaweka vocha. Akanipigia. Baada ya kunipigia kwenye line yangu ya Tigo, Ndo akaanza kunifahamisha, nahitaji uweze kupata kadi ya mchezo huu hapa ili usiweze kucheza mechi ya Simba, uwe na kadi tatu za njano, ila huwezi kufanya kazi bila malipo. Mimi kama mimi nimejitolea, nitakupa ST mpya na kadi ya ST, kila kitu na ufunguo.
Jina lako.
Jina la huyu mtu
Anasema jina la kadi ya gari yani
IST, IST namba D. Basi akaniambia kama una mtu yuko Dar, kwa sababu uko Tanga, niambie huyo mtu naenda nampa kabisa, nampa na hiyo gari hapo hapo mkono kwa mkono, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Jibu la haraka mimi nikamwambia siwezi. Baada ya hapo nikamwambia mtu ambaye nilikuwa nalala naye, nikamfahamisha. Baada ya kumfahamisha akaniambia twende tukamwambie kocha. Nikamwambia basi okay. Kesho yake tunaenda kwenye treni ya mwisho ili kuweza kucheza mechi ya JKT Tanzania, nikamweleza kocha mapema kabla mchezo ujawa kesho yake.
Mwenye hela.
Nikamwambia, akanambia usikubali na isije kutokea, wakikufuata tena utanipa hiyo namba then mimi nitawapigia. Basi kurudi chumbani, tumeshatoka mazoezi ya mwisho, alinipigia tena akanifahamisha, umefikia wapi kuhusu ile swala nilokuambia? Nikamwambia mimi sitoweza, pia naomba msinisumbue tena. Baada ya hapo nilichukua ile line nikaivunja, na nilimwambia mtu mmoja anaitwa Chicharito.
Chicharito ya.
Yeah, of course, analifahamu ile kitu.
Yes. Anaifahamu.
Yeah, nilimfahamisha, kwa hiyo akawa attention na yeye akawa analijua hichi kitu. Kwa hiyo baada ya pale mimi simu zangu kwanza zilikuwa hazipatikani mpaka mchezo wa ulivyoishaga. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo uliisha salama.
Haukuona kwamba ulikuwa ni mtego wewe kwa zile taarifa ushamwambia kocha na baadhi ya watu wanajua tena ukapangwa kwenye ile game na matokeo yalikwenda ndivyo sivyo? Haukuona yani pressure kwanza ulivyoambiwa leo Kabwili, game hii utaanza na matokeo yalivyoisha, reaction yako, hofu haikutanda kwamba inawezekana wakaamini kwamba labda nimepita na
Kwa sababu nilikuwa sina hofu, kwa sababu niliwaambia hadi majina niliwaambia hao viongozi walionifuata. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lao wenyewe. Mimi jukumu langu lilikuwa ni kucheza. Niliwaambia na nikawapa hadi namba. Sijui wenyewe kama waliwampigia ilikuwa vipi, mimi siwezi kufahamu hicho kitu.
Okay, reaction ya kocha mwenye Zahera?
Alichukulia ni kitu ambacho yani cha ajabu, lakini yeye kocha kama kocha alibaki kwenye msimamo wake, lazima ucheze mechi ijayo. Akaniweka saikolojia yangu iwe sawa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ile mechi iliisha, sikuweza kupata kadi na tuliweza kupata pointi 3. Kwa hiyo nikawa najiandaa mechi ya Simba na Yanga. Na baada ya mechi ya Simba na Yanga, kabla kwenye uma hapo akanisisitiza, unakumbuka kitu fulani kilifanyika hivi na hivi. Kwa hiyo hapa ndo wakati wake sasa kuonyesha kile kitu ili uweze kuwaaminisha watu kama ulifanya kile kitu kwa malengo.